Mahari ukishakutajiwa na ukayakubali mahari, ni wajibu wako uyalipe mahari yote, senti 5 usije ukaacha kutokuilipa mahari ya watu. Na mahari ni haki, usipoitekeleza elewa siku ya Kiyama labda mwenyewe mwanamke akakusamehe. Kinyume na hivyo utakwenda katika moto wa Jahannam. Kuna wengi huwa wanapuuzia mahari na kuna wengine wajanja huwa wanaoa wanawake hali ya kuwa hawawataki wawaoe kama wake, lakini huwa wana shida na yule mwanamke. Anaweza akenda akaposa, baada ya miezi 3 hendi kulala zamu, baada ya miezi 3 wapeleki huduma, baada ya miezi 3 watu wanatupiana maneno. Mwanamke anakimbilia kushindwa, mie siwezi mazingira haya. Mwanamume anakuja nagea, kama huwezi maisha haya, nilipe mahari yangu nitakuacha. Kwa hivyo anachukua tena mahari yake, yule mtoto wa kike kashamtumia na mahari yake kasharejesha, anataka akaolee mwanamke mwingine. Mwenyezi Mungu anawauliza waoaji kama nyinyi, wa kaifa taakhudhunahu, vipi mtachukua mahari? Wa kaifa taakhudhunahu, vipi mtachukua mahari? Waqad afdha ba'dhukum ila ba'dhin, ili hali kila mmoja wenu ameshakwenda katika mji wa mwenzake, ameshamjua vizuri mwenzake. Unapata wapi jeuri, fedhuli, kiburi cha kumwambia nirejeshe mahari yangu? Alafu ukitaka kwenda kuoa kwa mke mwingine, watu wakipeana taarifa, yule mwanamume huwa anadai mahari yake. Kwa siku za nyuma za wazee wetu, utamaliza kisiwa cha Unguja hutopata tena mke. Mmefahamu eh? Lakini kwa sababu ya sasa hivi maisha magumu na wanaume wamekuwa wachache, leo utaoa nyumba hii, mke utakaa naye miezi 2, anarudi na kovu, unaacha, unakuja kuoa nyumba ya pili. Pengine ilikuwa bahati mbaya tu hiyo, na yeye anapewa tena, na huyu atamdunda migumi, alafu talaka itakwenda kutoka kwa kadhi. Yule pale itakuwa labda alimkosea tu, anakuja kuoa nyumba ya tatu. Kijana ana miaka 30 kashaoa wake 8, we bado unampa mwanao tu. Huyu anastahiki wanawake 8 wote wawe na tabia mbaya, yeye ndo awe na tabia nzuri? Haiwezekani. Lakini pengine ndio huu wakati tumefika kwamba wanawake 50 watakuwa wanamgombea mume mmoja kwa sababu ya uchache wa wanaume.